Niaje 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 mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mtoto wa Tanasha Donna Oketch J bwana. Mtoto anakuwa.
Okay. Ya miaka 2 sasa hivi na miezi kama miwili kamekuwa na mwezi mmoja, kana mwezi mmoja sasa hivi, miaka 2 na mwezi mmoja. Kamekuwa sana kwa spidi. Mungu anakaa pa afya nini, kanakula vizuri, ndio maana kanakuwa kako vizuri sana. Wanasema kwamba ndo toto pekee la Simba la kiume linaofanana naye. Sio kama ni
Naona Tanasha Donna Oketch naye anajaribu kuhakikisha kwamba muonekano ule haupotei.
yani
So naye ananyoa pembeni tu.
anachojitahidi ni kwamba mfanano wa anampenda kwa manake, ukiona hivyo Tanasha anapenda swag za Mondi, yani zile muonekano jinsi anavyojiwekaga mshikaji, nywele hivi mara kusuka hivi, kwa hiyo anapenda sana, ndio maana hata hadi mtoto wake anakuwa anamweka katika style ile. Kwa kama angekuwa hapendi ule muonekano wa Simba anavyoweka mara anavyonyoa anavyosuka, asingekuwa anafanya hivyo.
Lakini pia sometimes pia hata sio tu kupenda muonekano, labda anampenda naye pia.
Kwamba anapenda kimapenzi. Inawezekana pia inawezekana pia, yote inawezekana kwamba bado alikuwa anamuelewa.
Moyo haujabanduka basi.
Unajua mtu kufikia umemwapo, mtu umemtongoza akakuelewa akakubali hadi kuwa nayo hivi vitu kama vile. Hata kama alikuwa na nia nyingine pia ya muziki kuendelea, lakini pia alipenda kwamba kwa hiyo na mimi nimependa vitu kama vile. Alafu unajua sometimes kupenda unaweza usipende kwa wakati huo, unaingia kwenye mahusiano kumpenda mtu waga sio hivyo. Unaweza ukakutana naye labda leo basi tu mimi part time tu, yani nakutana naye afu napita hivi. Mwisho wa siku unapokaa siku ya kwanza ukutana naye siku ya pili ya tatu, akakuingia sasa, sema nimependa sana lifestyle yake alivyo, ni mpole, she's charming, yuko hivi na hivi. Yaani ukafurahia maisha yake, sema ni huyu, yani kwa kweli mimi na feel happy kuwa naye. Ndio unajikuta mtu unampenda unaweza kumweka moyoni. Unaona Tanasha kipindi kile alikuja kweli na of course ya ila kweli muziki, ya kweli nitatoboa muziki wangu. Lakini alipofika kwa Mondi akajikuta ameanza kumpenda na kumpenda. Yaani ile mawazo alikuwa nayo mwanzoni ya kwamba mimi nitaenda tu pale kwa ajili ya muziki, akajikuta jamaa ameingia moyoni kulingana na matendo alikuwa anamfanyia, jinsi alivyokuwa anamjali, akajikuta na anazama penzini. Mapenzi yanakuwaga hivyo. Mwanzoni huwa hatupendi, huwa tunatamani, lakini kupenda na kuanza kupenda baadaye. Moyo unapoingia kusema umejaa.
Mwana nilisoma siku moja mtasha mmoja anasema mwanaume anapenda sijui sekunde 10 tu, kwamba pale ambapo unaonana na mwanamke yani sekunde 10 au kama 15 au 30 mwanaume tayari aga ameshaanza kupenda.
Ameshamuelewa na kumuelewa.
Lakini mwanamke sio, inachukua muda.
Inachukua. Kwanza akusome tabia si nini, kazi sana. Lakini sekunde 10 tu nimpende mtu.
Yani
Au sio kama umetamani
sema yani tayari umeshapenda kabisa mtu.
kumpenda yani hapo. Chap chap, umemwona sekunde 10 sababu chacha. Nimempenda mdada yuko vizuri.
Kwa mwanamume nasikia ni mtu mfupi sana.
Hapo hapo na kweli tamaa hizo hizo. Huyo mtasha alikuwa ni mtamaa sana huyo. Kweli alikuwa na tamaa sana huyo mtasha huyo.
Jamani, hebu tuangalie video hapa ambayo bwana Tanasha ameweza kuposta kwenye Insta story yake akiwa anamnyoa mtoto. Amempeleka aliyembeba nani huyo?
Bado siri na sijajua ni nani.
Mwanaume huyo.
Ni mshikaji? Basi ni kinyozi labda hata unajua au hata driver hata amna.
Au Maria.
Malay hawezi kufanya huo ujitu wa hivyo yaani amchukaende sana. Unajua wale ni mastaa, ni public figure tunasema, kuonekana somewhere inakuwa ni sio poa. Unakuta hapo aliyempeleka hata driver na huyo kinyozi ajue kama anamnyoa mtoto wa star. Yaani anayenyoa anajua kama anamnyoa mtoto wa Simba. Angejua kwanza alikuwa anamnyoa kiustaarabu sana. Yaani kwanza yani anakashika kiupole. Kwanza unajua unanyoa mtoto wa Diamond pata mzuri. Unakuta wakajua kale katoto kama amempeleka driver, kinyozi anakuwa hajui chochote. Anasema mtoto katoto sikia ananyoa kisela bana bana si unajua kama babake tu. Kwani babake nani?
Naona Tanasha anajaribu tu kukanyoa pembeni nywele, unywele huo ajua anauacha.
Kama ulivyo. Na hisi toka meza atakuja kuwa kama Samsoni, nguvu nyingi nini, manywele hajawahi kutoka utotoni. Kama nguvu kama yote. Mtoto yuko vizuri sana. Bisho lile itakuwa libisho sana kama babake. Kwa hiyo huyu dogo akija kifumua nywele na yeye sasa hivi zinakuwa vile babake alivyofumua sasa hivi alivyo manywele mengi. Manywele ya kutosha. Vijana pambana.
Kweli kabisa. Kwa hiyo Tanasha tarehe 12 anasema tujiandae.
Ya kesho kutwa.
Ya, kesho kutwa anasema tujiandae. Kuna wimbo, kama sio wimbo basi EP Na anasema kwamba bwana, si tu watu mnakuja kwenye akaunti yako ya Instagram, akaunti ya Instagram kuletea umbea, alafu am stream mziki wangu, huo unakuwa ni unafiki wa hali ya juu.
Sawa sawa. Na wala hataki hizo mambo. Ya, jambo zuri pia. Sisi tunasubiri tuone na tunataka tuone pia akirudi Tanzania kumleta mtoto wetu atusalimie.
Familia ya Mama Dangote wanasema sasa tutaposti nini jamani, picha zenyewe hata waposti mpya
Ndio wamrequest tu aje kwa sababu siku nyingi sana sasa hivi toka mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo hii hajarudi tena.
wala picha mpya hamna za mtoto
Wala picha mpya zile zilikuwa za juu za birthday ndio alikuwa aweza kuposti. Sio mtu mpenzi Tanasha.
kutoka kwenye birthday hadi leo.
Ya, ni hivyo Dylan sasa. Yaani wale wote yani sio watu wapenzi wa kupiga picha watoto wao. Dylan mwenyewe si kwa toka, si kwa ni birthday party yake, si kwa ni Idi ndio aliweza kuonekana, ilikuwa ni birthday party ya na Diamond akamposti vitu kama vile. Ndio aliposti picha. Na huyo hapa dogo birthday party yake ndo aliposti picha vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio wapenzi wa kupiga picha watoto kwa sababu bora wafanye kwa event, hata mtu akija kukua asema mbona kwa mimi post post hapa mwanangu, kwani siku yako kumbe kuzaliwa? Ah, sawa. Sio kwa sipendi mimi kuona post post mapicha picha yani, kwa sababu naona mtoto akikua anakuwa mtu wa kumind, yani hapendi kuwa mapicha kama anavyosemaga Tanasha mwenyewe kwamba sipendi kumweka mtandao, kumexpose mtandaoni, kwa sababu huwezi jua baadaye, je, alikuwa anapenda kuwa anawekwa mtandaoni, picha kuta zishaenea kwenye mapeji ya watu si nini yani.
Mtoto wako labda akikuja kuwa hata rais, sasa unakuta kuna wengine yani wanaenda mbali zaidi, unakuta wanamgombania mtoto bwana, mtoto huyu sijui wa nani, mtoto sijui wa nani.
Vitu vinaishi hivyo. Yaani unajua vitu vinaishi sana.
Hivi la Dulla Makabila ilifikiaga wapi ile?
Ah, sijui ilishia wapi. Labda sha nao. Si mshikaji alibandika tule ujumbe, ilikuwa na maisha kabisa kwamba yeye ameshajitoa na amefurahia kile kitendo kwa yule mshikaji kujitokeza na kufanya na kugombania yule mtoto. Kwa hiyo mshikaji akawa kama vile amenawa, akasema kama nashukuru.
Wifi alipambana, lakini mwisho wa siku akanyosha mikono.
Yule mshikaji alikuwa na wasiwasi na mwanamke yule. Na ile mimba kwa anaikataa toka mwanzo. Kwa hiyo alipopata na ile kile kisingizio akasema yes, hapa nimeshapata njia ya kutokea. Kwa hiyo mshikaji akawa amechomoka hivyo, akawa ameishia hapo. Lakini mtoto ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Mimi mtoto hata kama takuja niwe na familia vitu kama vile, afu nikawa na mtoto, hata ndugu akaniambia kwamba huyu mtoto sio wa kwako, mwanamke hajaniambia. Yule mtoto ni wa kwangu mimi, nahesabu tu ni wa kwangu kwa sababu ni baraka ile.
Maana nakwambia, unajua hadi bungeni waishawahi kuongelea kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanalea watoto wasiokuwa wao,
Huwezi jua ya duniani yani sasa Afrika yani wengi wanaishi na watoto ambao sio wa kwao. Yani unaamini kwa sababu tu ni wa kwangu nini wa kwangu nini wa kwangu.
lakini wanajua ni wa kwao.
Na mara nyingi unaweza kumtunza mtoto kumbe ukoo wao, kwa sababu unakuwa sio wa kwako, ila ule ukoo wao wana damu nzuri, anaweza kata viongozi wakubwa, baadaye mtoto akakulinda, akaja kuwa kiongozi mkubwa, akawa huyu ni babangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa mtoto. Wanasemaga kitanda kizai haramu. Kitanda kikizaa yule mtoto kweli usimwogope.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sita pita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.